Bana da, vitu vimeharibika tena kwa Hamisa Mobeto na Rick Ross. Mara kadhaa pia mimi huzungumza na nimekuwa nikikadhia kabisa, yani nimekuwa nikisisitiza sana namna ambavyo huwa sipendi kuona mtu anaharibikiwa. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobeto? Kama yalianza kwa furaha, basi ni vizuri pia kama tungeamaliza kwa furaha. Wapo watu wengi wanaamini pia kwamba Hamisa Mobeto na Rick Ross walipata muda mzuri wa kuwa pamoja kwenye mahusiano. Wengine wanasema hawakuwahi kuwa na mahusiano, lakini walipata nafasi ya kulala pamoja. Dunia bana imebadilika sana siku hizi. Wapo watu, swala la watu kukutana kimwili sio swala la kuwa na mahusiano tena. Ila pia inaweza kutokea ukapata bahati ngekewa hata kama huna mahusiano na huyo mwanamama. Wakati dunia inasubiri kuona makubwa zaidi yakitokea kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobeto, hasa kwetu sisi wa Bongo, ndio wakati ambao mambo yameharibika kwa upande wa Hamisa Mobeto. Rick Ross amekasirishwa na Hamisa Mobeto. Wengi wanasema eti ni mara baada ya taarifa za mahusiano ya Hamisa Mobeto kuwa wazi. Tunajua kama siku za hivi karibuni mahusiano ya Hamisa Mobeto yamewekwa hadharani kwamba Hamisa anatoka na semaji la Yanga. Huyu ni Ally Kamwe. Wengi walizungumza na kusifia mahusiano ya Ally Kamwe na Hamisa, wengine wakasema mbona kama Ally Kamwe mdogo hivi, wengine wakasema Ally Kamwe ni mwili tu lakini eji imeenda. Na wengi pia walipata nafasi ya kumtagi sana Rick Ross wakitamani aje kuona hizi habari. Wengine wanasema Hamisa amemweka Rick Ross kama sugar daddy fulani hivi akiwa na majanga yake iliyo linamtatulia, lakini hana usiriasi wowote kwenye mahusiano. Mwisho wa siku, Rich Forever kupitia Instagram account ya Rick Ross inajulikana hivyo kwa jina hilo nilokutajia, ameamua kumunfollow Esma Platnumz, no, bana we, kumradhi sana, ameamua kumunfollow Hamisa Mobeto kutoka kwenye Instagram account yake. Mwanzo ilikuwa ni vigeregere na shangwe baada ya Rick Ross kumfollow Hamisa Mobeto kwenye akaunti yake ya Instagram. Kila mtu alienjoy, wengine tukasema du, haya ni maajabu, na tukaamini pia kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua endapo tu kama ukiamua. Hakuna ambaye amewahi waza kama itafikia time eti Rick Ross akamkubali mwanamke yoyote yule kutokea Tanzania, haswa kwa watu wanaotokea mataifa makubwa kama Marekani. Unaweza kuona ni kama ushamba hivi, eti kuona watu wanafurahi na kushangazwa na Rick Ross kumfollow Hamisa. Ni ukweli, si ushamba. Mimi naungana na wale ambao walishangazwa kwa sababu Marekani ni taifa kubwa sana. Mtu kama Rick Ross ni mtu ambaye anakutana na wanawake wengi sana. Swali ni je, aliona nini kwa Hamisa Mobeto mpaka akamfollow? Mbaya zaidi, ile time ambapo ilibidi waanze hata kumiti pamoja na wakashare baadhi ya video wakiwa pamoja ukumbini, klabu, wakidensi pamoja kwa ukaribu zaidi. Hili limekuwa likitushangaza tulio wengi, si wachache, eti paka useme kwani kuna maajabu gani? Bwana Rick Ross amechafukwa nyongo. Sina uhakika kama kweli sababu ni hiyo ambayo wameitaja baadhi ya watu kwamba ni baada ya mahusiano ya Hamisa na Ally Kamwe kwa hadharani ndiyo haya mambo yametokea. Sina hakika sana, lakini ni vizuri pia tukibaki kwenye hili. Hatujui ni nini kimemghadhibisha Rick Ross mpaka kumunfollow Hamisa Mobeto. Muda mwingine unajiuliza pia kwamba kwani kumunfollow mtu kuna madhara gani? Maana ya hili ni kwamba Rick Ross hayuko tayari na hataki tena kuona kitu chochote kutoka kwa Hamisa Mobeto. Unajiuliza shida nini ni? Muda mwingine ni vizuri pia tueleweshane namna ya mtu ambavyo anaamua kukunfollow, kwamba unajua ni mara nyingi pia utaona hata hizi kesi zinawakuta watu maarufu sana pale ambapo watu wanaona umemunfollow mtu na wanasema sasa hivi hawako poa. Ni sawa na wewe umesema sitaki kukuona. Kawaida kwenye simu ni kama mimi niamue tu kufuta namba zako, haiwezi kuwa sawa. Kama mimi na wewe tuna ugomvi, why nifute namba zako za simu? So hili ndilo jambo ambalo wameamua kulifanya Rick Ross, kumunfollow Hamisa Mobeto. Yaani hataki kuona kitu chochote cha Hamisa kwenye mitandao yake ya kijamii. Hamisa, umemfanyia nini Rick Ross? Sisi kama taifa tulitegemea mengi bwana, kunufaika kwa bwana Shemeji. Mara ya mwisho tulisikia kwamba Rick Ross anao mpango wa kununua baadhi ya nyumba hapa Bongo. Sasa itakuwaje kwaje?
Mimi naitwa Samba, we unaitazamia kutokea wapi? Hot Chamber, nitumie ujumbe tuweze kwenda sawa. See you next time until we meet again. Mimi naitwa Samba, as I told you before.